Bwana, niko na shabiki wa Simba kutokea Karagwe, ndivyo alivyoniambia. Haya, amekuja kutazama mchezo dhidi ya TRA United michuano ya kombe la FA. Tumsikilize, pengine amekuja na nini cha tofauti kutokea huko mkoani. Mambo vipi?
Bana fresh.
Mambo yanakwenda?
Mambo yanaenda sasa.
Hongera, umependeza na uzi wako.
Asante sana. Unaona nilivyo shine fresh. Yeah.
Kutoka Karagwe.
Natoka Karagwe huko mbali kilomita zaidi ya 1800.
Ni mechi hii ambayo imekuleta hapa.
Ndio imenileta kabisa kwa sababu naipenda Simba kutoka moyoni.
Hivi Karagwe ni Mbeya?
Hapana. Karagwe ni kule mkoa wa Kagera.
Ah, Kagera, Karagwe.
Kagera, yeah.
Tuambie pengine unategemea mchezo wa namna gani? Maana mapema kabisa mchezo saa 12, wewe sasa hivi saa 9 uko hapa.
Nategemea kuwa mchezo utakuwa mgumu, lakini kwa neema ya Mungu tutapambana. Najua kwamba mpinzani ni mgumu na mechi ya kwanza pale tulitokana draw, lakini kwa leo kulingana na kikosi nilicho nacho naamini tutatoboa. Kwa sababu hakuna kitakachoshindikana na wachezaji ambao kuna Chama ambaye amewaka moto na ni Seula na kina Kibabage wote na wengine. Ninaamini kikosi
Kwa nini Chama? Mbona umeanza na Chama?
lile goli aliyopiga juzi kwa kweli mimi nilifurahi mno na mpaka limezungumza mpaka karibia dunia nzima. Kwa hiyo ninayo imani kwamba tutatoboa.
Isije ikaa goli la Chama ndo limekuleta leo hapa.
Na hapana, sio hivyo, hata tangia hapo tulivyokuwa tuna struggle nilikuwa naipenda. Kwa hakika baada ya kuwa mambo yametulia ninaamini kwamba itakuwa fresh.
Ushashuhudia Simba ikiwa live na kipiga uwanjani?
Nishashuhudia mara nyingi tu. Sio leo, mara nyingi. Hata Kitaba kule kwetu Bukoba nilikwenda. Hata pale kwa Mkapa nilikwenda na leo KMC nimekuja. Naam.
Nini haswa pengine kimekusukuma utoke Karagwe mpaka Dar es Salaam KMC?
Kilichonisukuma ni kuwa na kitu kinachoitwa unity, umoja na wanasimba wenzangu. Wengine nilikuwa naona katika TV lakini imenifanya nije tuonane live, nisalimiane na nikaona kwamba inapendeza sana.
Unatamani leo muone nani ukifika hapa? Yaani najua utakuwa sema leo mpaka picha yake niipate.
Ninapenda nimuone Ahmed Ally, msemaji wa Simba, bwana mdogo wa Nkozala, kama nikimpata kina Elie Mpanzu, natamani kaona nitafurahi mno.
Ankonzala surprise kabisa. Kwa nini Ankonzala?
Nkozala ni dogo ambaye ni mdogo chipukizi, dogo ambaye ni maarufu, vichekesho nini, nampenda sana.
Kwa hiyo na Simba ukiachana na ya furaha zote ambazo mna enjoy, Ankonzala pia anapita kwenye ngo yenu.
Ndio hivyo kabisa, kwa maana yeye naye ni kivutio pia ya katika Simba yetu.
Jana nilizungumza na mashabiki wa Yanga mara tu baada ya ushindi dhidi ya JKT. Walizungumza kumfananisha Allan Okello na Chama ni kumkosea kwamba zama za Chama zilishapita.
Ndio. Allan Okello na mnaelewa kwamba ni dogo chipukizi sawa, lakini yeye Chama ni mtu mkubwa, anajielewa, anafanya kitu ambacho yeye anachokielewa, maana yeye bado ni dogo. Hata ukichukua Allan Okello ukamlinganisha na Chama ni vitu vili tofauti. Kwa Allan Okello yeye bado ni mdogo, lakini Chama anaweka hata ukubwa, maana wanasema ukubwa ni dawa, mtu mzima dawa.
Kwa hiyo Chama bado anafanya makubwa.
Ndio maana yake kabisa, yani ndio kabisa kajini nyu kabisa ni mpya. Naam.
Sasa unawaambia nini wale wanaosema unamkosea ya kwamba Okello sasa ndo amewaka?
Hapana, mimi nawaambia kwamba watulie, bado muda haujafika, watajionea wenyewe maajabu ni leo. Naam.
Chama goli lake linazungumzwaje huko Karagwe?
Goli lake linazungumzwa mpaka South Africa, mpaka dunia nzima, mpaka katika makala yale wameweza kuweka hilo goli kwa sababu nitakuwa ndo bao bora, maana tangu msimu uanze na tunaendea katika raundi ya pili haijapatikana kama la kwake.
Ipo wanasema amefunga ngoi kutoka Namungo kule.
Ni sawa, lakini hata kama lile korobati kile sijaona bao kama la Chama. Labda kama tutakuendelea naweza akajitokeza, lakini bado hajajitokeza, sijamuona.
Unamuona Chama anakwenda kuwa MVP mbele ya Feitoto.
Feitoto naye sawa ndo naongoza, lakini Chama anakuja.
Feitoto ndo anaongoza pale.
Bado mechi bado zipo za kutosha raundi ya pili. Naam.
Baada ya mtani kupoteza dhidi ya Dodoma, pengine wana Simba wa kule Karagwe mlijisikiaje na pengine mlipokeaje matokeo?
Ni kweli matokeo ni kwamba baada ya kuona mpinzani wetu amestopishwa tulifurahi sana, kwa sababu baada ilikuwa gepu pointi 5 zimepunguza, imebaki pointi 2. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutaweza kuqualify.
Wanasema mnategemea usaidizi, nyinyi hamuwawezi.
Hapana, sio wasaidizi, sisi tunaweza. Mechi imewaka na klabu imependeza, kwa hiyo tunaye kocha mpya Steve Barker, kwa hiyo naamini kwamba kila kitu itakuwa fresh.
Lakini si unafahamu huenda tukashuhudia dabi nyingine kwenye michuano ya kombe la FA. Uko tayari kama shabiki kupokea mchezo huu?
Ndio, niko tayari. Niko tayari maana mimi najiamini, sina asasi.
Unajiamini na nini hasa?
Nimeshasema mwanzo, kikosi kizuri, kikosi bora, uongozi bora, kila kitu kiko vizuri.
Naam.
Uongozi bora.
Uongozi bora.
Sasa mkifungwa mnapiga kelele za Mangungu nyie.
So hivyo.
Mangungu mmemtuliza kwa sababu mnafanya vizuri.
Ndio maana yake siku zote mtu ukifanya vibaya unasemwa, ukifanya vizuri unapongezwa.
Wanakuja kuuliza kosa lake ni nini sasa?
Sasa kosa halipo. Labda tu katikati itakuwa ni mambo ya maisha, kuna kuteleza, kuna kuanguka, unainuka tena. Na ukishajua kwamba ulikosa sehemu ukajitambua, unarudi unanyoka katika mstari, uko fresh.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.